Uhali gani mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, hii hapa ni sauti ya John Michael Station ile mbele yako ya kamera. Lakini leo bwana, katika Time Smash kuna mambo ambayo tutaenda kuyazungumzia kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho kiko sasa hivi Nigeria, kikijiandaa na mchezo dhidi ya Rivers ambao ni mchezo wa marudiano, na mchezo wa mwisho tuliona ulichezeka hapo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na matokeo yalikuwa ni 1-0. Rivers waliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 na Yanga walikuwa ni wenyeji wa mchezo huu. Ni mapungufu machache sana tukiweza kuiona katika mchezo huu, nafasi zilitengenezwa, lakini pia wachezaji walishindwa kuzitumia. Kikawaida naweza nikisema kwa uhalisia kuna ile kwamba kupania. Unajua mtu anapokuwa amekutangulia kitu lazima unakuwa unapania, na unapopata chance ya kutumia unasema sasa nataka nikomeshee hapa, hii chance lazima nitoboe. Kwa hiyo ile paniki ya wachezaji ilisababisha pia kupoteza mchezo ule. Lakini pia kutokana na mchezo ule kupotea, si kwamba hawana uwezo wa kurekebisha yale makosa ambayo waliyaonesha. Kikubwa sasa hivi wanabidi wajiandae kisaikolojia, kwa sababu mchezo unachezeka siku ya kesho. Kwa hiyo na tayari umeshafika nchini Nigeria, kwa kuna mambo mengi sana unaweza kukutana nayo. Kikubwa anachotakiwa sasa hivi kama Yanga ni kukaa kwa umoja na kukaa wakiweza kurelax mwili na kujiandaa kisaikolojia kwamba tunakutana na mchezo wa marudiano na ni mchezo muhimu sana kwetu, na Rivers pia wanauhitaji sana kwa sababu wako kwao. Hakuna kitu kigumu kama mtu kufungwa nyumbani. Ugenini huwa tunaenda kwa lengo la kudefense, lakini kwa slogan ambayo tunaona sasa hivi wanatumia Yanga ni slogan ya kushambulia, kwa sababu pia ana washambuliaji wengi. Kwa hiyo tukizungumzia kile kikosi cha awali ambacho kilicheza dhidi ya Rivers hapa jijini Dar es Salaam, kulikuwa na mtu kama Moloko ambaye alicheza namba 7, lakini pia tuanze kwanza kwa golikipa ambaye ni Diarra. Yuko vizuri, ni golikipa ambaye ana msaada mkubwa katika kikosi. Lakini namba 2 alikuwa ni Kibwana Shomari, namba 3 alikuwa Adeyun, na namba 4 alikuwepo ni kijana Dickson, lakini namba 5 alikuwa ni Mwamnyeto. Hiyo ni safu ya ulinzi. Tunaona safu ya ulinzi kidogo kwa mchezo huu ambao ulichezeka siku ya Jumapili kidogo kilikuwa ni dhaifu, kwa sababu washambuliaji wa timu ya Rivers walikuwa wanaweza kufika golini na kuonesha yani ile hali kwamba wanaweza kufanya lolote pale. Na hii haikuwa ni Jumapili tu, hata kwenye mchezo wa siku Mwananchi pia hivyo hivyo. Wachezaji wa Zesco, wachezaji ambao walicheza nao walikuwa na uwezo kufika ndani ya goli na kupiga, kuchambua mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani bila kupata chance ya kuclear. Kwa hiyo imekuwa kidogo kama kuna udhaifu fulani, na hiyo inatokea baada ya viungo wa katikati kuweza kushinda kuzuia mashambulizi yale kabla hajafika katika sehemu za hatari, sehemu za 18. Kwa hiyo kikosi hiki cha backline kidogo kilikuwa dhaifu. Kwa hiyo kama waliweza kusoma mchezo namna ya kuweza kuzuia yale mashambulizi, basi natumaini katika mchezo huu watakuwa wamejipanga vizuri na watakuwa na nia ya kutafuta matokeo, iwe isiwe, do or die, lazima matokeo yapatikane. Kwa hiyo Yanga hapa kwenye pande wa sasa wa katikati alikuwepo ni Mwamnyeto, alikuwepo Zawadi Mauya pamoja na Mukoko. Zawadi Mauya ni mmoja kati ya viungo wazuri ambao wanacheza vizuri, kuna pasi ambazo zinatoa za kidogo za challenge. Lakini Zawadi Mauya kwenye hizi game mbili ambazo zimechezwa kidogo hakucheza kwa kuperform vile anavyotakiwa kama kiungo, kwa sababu alikuwa mara nyingi sehemu ya tukio anakuwa mbali na tukio. Kama unashambuliwa basi anakuwa mbali na tukio la kushambuliwa, kwamba atapokea mpira katikati, lakini sehemu ya kushambulia pia anakuwa yuko mbali na tukio. Kwa hiyo hiyo pia kuna cost Yanga mpaka aje kufika yeye mpira katikati uje kwake, inakuwa wale washambuliaji wanajikuta wanasogea sana nyuma. Kwa hiyo nakuta hawakai kwenye position ambapo kwamba nikikaa hapa nitapewa mpira, nitarudisha hapa, nitaenda hapa, nitaenda hapa, hatimaye tutatengeneza chance ya kupiga au kupress pasi, yani kupress kuelekea golini kwa goalkeeper. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia ukienda kwenye upande wa Kulia alikuwepo Moloko, lakini pia upande wa kushoto alikuwepo huyu mchezaji Lasamani huyu, tena nitoka kweli uchambuzi kidogo, alikuwepo Moloko pamoja na Yakuba Sonyi. Kwa hiyo Yakuba alikuwa mara nyingi anashuka sana chini kwenda kuchukua mipira kutokana na Adeyuni alikuwa anacheza sana nyuma na Adeyuni alikuwa anapanda mara chache sana. Kwa hiyo Yakuba ilikuwa inambidi kusogea nyuma kwa sababu namba 8 alikuwa nyuma na namba 3 wake alikuwa hapandi sana kutokana na speed ya mchezo. Kwa hiyo Yakuba alijikuta mapema dakika za mwanzoni tu anapungua, anakata upepo. Lakini Moloko pia aliweza kucheza vizuri na Kibwana. Kibwana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuwini hizi game kutokana na aina ya mchezo ambao kuanza nao tangia mwanzo. Tangia kuna Kisinda alikuwa ni mtu wa speed, kwa hiyo anajua apige wapi ili Kisinda ukute mpira. Kwa hiyo alikuwa anajua, lakini pia hata sasa hivi anapiga ni kwamba nipige wapi Moloko atakuta mpira. Ndio maana unaona mipira ya mbele ambayo ilikuwa na madhara pia alikuwa anaitoa, na Moloko ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuwatoka wachezaji wawili watatu. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kuingia katikati, lakini chances zilikuwa zinacreatiwa, lakini ndio hivyo tuseme kwamba haikuwa na bahati. Lakini pia kwa namba 9 pamoja na namba 10 amekuwa Feitoto pamoja na Makambo. Pale katikati kulikuwa na combination, lakini Feitoto ni mtu ambaye anatamani kufunga, lakini pia Makambo ni mtu ambaye kazi yake ni kufunga, kwenye ameletwa kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo kulikuwa na mgongano kwa sababu chance nyingi zilikuwa zinashindwa kufika sana kwa Makambo, na backline ya timu ya Rivers kidogo ilikuwa ni imara. Yaani kwamba kilichowini kwamba ile backline ilikuwa ni imara, lakini kwamba kulikosekana na utayari wa namna gani kwamba wachezaji kama Zadi Mauya alikuwa mara nyingi ya create chance ya kumtuma mshambuliaji wake zaidi. Alikuwa mara nyingi anapiga sana yeye, anajikuta anapiga juu mpira baada apige chini. Chances zilikuwa ni nyingi sana ambao Toto alipoteza Yakuba. Kwa hiyo hawezi kulaumu kutokana na mchezo huu, lakini sasa hivi kunahitajika mabadiliko ya kwenda kupata matokeo ukiwa ugenini. Kuna aina wachezaji ambao unaweza kuwatumia. Unaona kama mipira ya juu mingi haikuwa na madhara kwenye timu ya kwenye goli la Rivers kwa sababu wachezaji wao ni warefu na wachezaji wao wana uzoefu wa kutokana na michezo mbalimbali waliocheza. Pia inaonekana ni wachezaji ambao wanaelewa jinsi namna kuwazuia washambuliaji. Kwa hiyo mipira chini mingi ilikuwa na madhara. Unaona mipira kama ya Moloko ilikuwa na madhara sana, kwa sababu kama Moloko aliweza kuwini kuingia mpaka kwenye 18 akiwa na mpira kwenye pasi za Kibwana zile alizokuwa anapatiwa. Kwa hiyo basi tuweze kuweka namba 11 mwingine ukiachana na Yakuba ambaye atacheza mipira ya chini. Hapo unaweza kumchukua mtu kama Dickson Ambundo, kuna mtu kama wao wanamuita Mwaisa. Kwa hiyo ukimweka Mwaisa pale inaweza ikasaidia sana. Edeus Kaseke ukimweka pale itasaidia sana kwa sababu anapiga mipira ya chini na mipira ya chini ndio inahitajika sana. Kwa hiyo kuna kitu kimoja hapa kocha anatakiwa abadilike. Yaani atumie do or die yoyote, inabidi abadilishe mfumo. Kama sio kumweka Yusufu namba 10, Toto ashuke namba 8. Zadi Mauya aweze game hii kuiangalia namna ya kucheza, basi Toto abaki namba 10, alafu Ntibazokiza aingie kati. Itakuwa nao vizuri sana. Kwa hiyo sababu wote wanaweza kubadilishana, kwa sababu Ntibazokiza anacheza namba 10 pamoja na namba 8. Kwa hiyo anaweza kubadilishana pale inapofika muda kwamba Toto inabidi asogee nyuma, basi anasogea nyuma, Ntibazokiza anasogea mbele. Kwa hiyo inakuwa ni combination ambayo ina watu wanaelewana. Kwa hiyo hapo kocha inabidi ana mabadiliko sana. Kwa hiyo anabidi awe ni mtu ambaye kufikiria kwa jicho la haraka kwamba hata itotokea kwamba kuna tatizo, kuna mtu mchezaji anatakiwa mabadiliko, basi anajua namweka mtu aina gani. Unaelewa? Kocha inabidi abadilike sana hapo, na pia kocha jitahidi katika michezo ambayo wachezaji wacheze sana open space ili uweze kuelewana pasi na nini na nini zile. Hii inasaidia sana. Kama wapige open space nyingi, basi inabidi ziongezwe kwa sababu usajili wao ni mkubwa, na usajili wao japokuwa umeingia kidogo changamoto ya wachezaji baadhi kutokucheza, lakini pia kunahitajika basi yaani niseme kunahitajika wachezaji ambao waliowasajili basi na wao wacheze, na anabidi yeye mwenyewe awatumie alionao kwa wakati huo. Unaona kama Bangala aliweza mchezo ule nje, na ni moja kati ya namba 6 pamoja na namba na namba 4 mzuri sana, kama angeweza kumtumia pia itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo namba 3 tu kidogo inakuwa ni shida, lakini kama wataweza kurejea Dijuma pamoja na Mayele Fiston na Aucho itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu sasa atakuwa kile kikosi anachokitaka kitakuwa kati pale. Lakini kwa sasa hivi tusimlaumu, bali tuendelee kuiombea Yanga uweze kurudi na matokeo, kwa sababu inapo perform vizuri kuna opportunities zinatokea kwa vilabu vingine ambavyo viko nyuma. Kwa hiyo ni kikubwa kutoa upinzani ambao unakuwa hauna msingi, na tunashabikia timu zetu, kwa sababu vilabu hivi viwili sasa hivi imekuwa tena sio dabi ambazo tukiangalia kama Yanga na Simba imekuwa sio dabi, imekuwa ni vita sasa, ni chuki za aina yake. Na kuna vitu vile ambavyo kwa upande wangu naweza nikashauri kwenye hivi vilabu vyetu vya hapa Tanzania kwamba tunabidi tuwe tuna wafanya biashara, tutumie akili ya biashara na sio undugu. Mtu anapokuwa timu moja na timu nyingine, ana uwezo wa kuhamia timu nyingine pasipokuwa na aina yoyote ya mashabiki kutoa ya maneno au kumuona kwamba alikuwa hivi kumbe yuko hivi, hapana. Ila inakuwa nifanyike kama biashara. Hii ni Time Smash na huu ni uchambuzi wa Yanga dhidi ya Rivers. Itakuwa ni Rivers dhidi ya Yanga kwa sababu Rivers watakuwa ni ugenini, watakuwa wenyeji na Yanga watakuwa ugenini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, japokuwa Yanga walicheza bila mashabiki, tunategemea Nigeria kutakuwepo na mashabiki kutokana na wao, nchi yao na makubaliano jinsi yalivyokuwa. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Yanga iweze kupiga hatua. Kwa hiyo kocha Nabi ni kocha ambaye ni mwelewa, pia anabidi aangalie sana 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 sabu zake pamoja na mfumo ambao atakaotumia, kwa sababu kama mfumo utakuwa ni watu wanajiendea, kutakuwa na mapungufu sana makubwa. Na Rivers ni wazuri sana kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya pasi zao wanazotoa. Wanatoa pasi kwenye njia mchezaji ataikuta, na wachezaji wao ni watu ambao wanaweza kumiliki sana mpira. Kwa hiyo hiyo kitu inabidi kocha atumie akili ya ziada katika kutengeneza kikosi imara. Na mchezo huu tumeona kwamba ni maneno mengi yanasikika kwa baadhi ya Yanga kwamba kuna figisu nyingi sana zitakuwepo. Lakini tuseme kwamba figisu kuziwini ni wewe kuwa mpole na kwenda na akili yako ya ziada kwamba wewe umeenda kufanya nini. Kwa hiyo unajitahidi kuendana na ile hali ili mradi usipaniki katika mchezo. Na tunaona kwamba kuna taarifa ambazo zimetufikia kwamba wamefika saa 5 lakini wamekuja kutoka airport kuingia kwenye vyumba vyao saa 9 inaelekea saa 10 yani alfajiri, kwa sababu ya mambo ya ukaguzi. Sasa tujui ukaguzi huo mpaka unafikia muda huo, sasa sijui shida ilikuwa ni nini. Na ni mchezo ambao unafahamika kitaifa na mataifa wanafahamu kwamba ni mchezo wa Yanga dhidi. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi mazuri ya kuwapokea watu, mradi wasichoke na wasichukie ile huduma ambayo wanapatiwa hapo, kwa sababu unapofanya huko basi na pia unaweza watu wakafanyiwa pia, kwa sababu sio mwanzo au ni mwisho wa hivi vilabu vya hizi nchi sisi kukutana. Kwa hiyo ni si tu kwamba wadau kwamba waendelee kusupport vilabu hivi ambavyo tuko navyo, Yanga, Simba, kuna vilabu vingine kama Azam ambao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri katika michuano. Kwa hiyo kwa kesho kocha apange apangevyo, aweke watu ambao watakuwa na spidi, lakini pia watakuwa na uwezo wa kumiliki mpira. Hiyo ndio itamsaidia sana kocha kuwini hii game. Kama Mukoko atatulia pale katikati vizuri, atakaba, atazuia mashambulizi, lakini pia namba 8 kama atakuwa na uwezo wa kusogea kwenye matukio itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kama ataweza kusogea kwenye namba 9 ataweza kucreatiwa chance na kuweza kuwa na mwepesi katika kugeuka. Mtu kama Yusufu hapa pia alionyesha kwa akiwepo kwenye kikosi itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu mpira unahitaji ushirikiano na mpira unahitaji watu wanao create chance. Kwa hiyo kama utacreatiwa chance basi itakuwa ni rahisi sana kumaliza, na kama kutakuwa na washambuliaji pale wawili ambao wako active na wako na ujaribu na uthubutu, basi Rivers wataweza kupata nguvu ya kusogea mbele. Wataishia kucheza nyuma ili kulinda lile goli la ugenini walokuwa nalo, ni jeuri mojawapo walionayo. Kwa hiyo ile kiburi sisi sasa, yani sasa kama Yanga waitumia kama chance ya kwenda kuonesha, kwa sababu watapojaribu kupanda kama backline itakuwa vizuri na katikati kutakuwa vizuri, basi itakuwa hakuna madhara zaidi ya pale mbele kukiwa na watu ambao kweli wanafanya vizuri na watakuwa ni watu ambao wanatumia mashambulizi vizuri, basi ushindi utakuwepo. Tuzidi kuiombea Yanga za kufikia malengo. Na hii ni Smash la Shalasha liko nami John Michael Station, Instagram kama Audit Boy, Audit Boy underscore Audit Boy. Hapo ni ODDITY_BOI. Itakuwa ni vizuri sana, lakini kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram ukitafuta Jamaa Afrika TV itakuwa ni vizuri pia, na YouTube Jamaa Afrika TV. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification kwa wakati kabisa. Asante.